I have three issues here. Then I'm just going. Mtanena tu kesho. Number one. Nimeona pale kwa comment yangu Buda anasema mimi ni roho mbaya. Kwa sababu nimesema Fred asaidike, Masai Galali sasa saidika, anaenda fanya kazi hoteli. Sasa mtu anasema mimi ni roho mbaya. Kama ningekuwa na roho mbaya mimi ningetolea Fred 10,000. Na sikuwa nataka kusema hiyo pesa. Lakini nimesema imenitoka. Lakini imekasirika. Mimi niko na roho mbaya mimi? Omera, I'm the most roho safi. Hata mahali nafanya kazi, mimi ndio nimeaminika kama mwenye ana roho safi. Sasa ukisema mimi niko na roho mbaya, maybe uliniona kwa mkundu yako. Maybe uliniona kwa mkundu yako, mkundu yako be. Uliniona huko. Ndio ukasema mimi niko na roho mbaya. Let me tell you. Mimi hakuna mwenye amenisaidia hadi mahali nimefika sasa hivi. Najituma tu. Najituma. Binadamu ambayo ako na macho na meno na makagari na matako na akili. I struggle up. Mwenye ako na miguu, mwenye ako na macho na akili, but sio kiwete. We sio kiwete, unaweza tembea. Kazi ikitoka fanya. Hata huyo mzee alikuwa anafanya kazi ya kujiuza, fanya. Hiyo ni kazi, ni kazi, bora upate pesa. Lakini huyu msichana tunafaa tumtafutie njia. Tena ni msichana, a single mother, the one I was really need most. Lakini Dave, naona kama mate yako imendong. Mate yako imendong. Ndong inamaanisha mate yako unatema mate kwa huyo msichana. Mimi huyo msichana ukinipea namba yake leo, namtumia fare. Kama Nairobi, kutoka Nairobi hadi mahali niko ni 5000. Mimi namtumia 23,000. Anakuja mahali niko. Akipenda kule hiyo fare. By the way, ukipata msichana ambayo anakuja hadi mahali anatakikana na kuli fare, that's a worth material. When this guy, unajua maisha ndio inaweka watu nakaa hivyo. Na connection. Kazi ni connection, by the way. Huwezi tembea tu kwa hizi ofisi unatafuta kazi, utakosa. Utakosa. Lazima utafute connection. Hata hizi connection za kwenda nje. Ni connection tu, kazi za nje ni connection. Huwezi chukua tu ndege wewe unaenda Saudi Arabia, usijue unaenda kufanya kazi. Lazima kuwe na connection na mahali unaenda. So mimi huyu msichana kitu ambaye naweza muoffer ya kwamba kubwa zaidi kwa maisha yake. What I can offer if I get a number. What I can offer. Sitasema hapa, najua watu wengine watasema, najua hapa pia na kuna watu wangu. Wataanza kusema, "Oh, Simeon, wewe bwana unapenda wanawake aje?" Oh, mimi nataka tu wawili, sitaki more than two. Wawili imetosha. Wawili wametosha. Sasa mimi nasema hivi. Narudi pale pale kwa Masai Girl. Mimi sina roho mbaya, by the way. Hotel ni mingi, kibanda ni mingi. Maisha ikikushinda Nairobi, Nairobi County, jaribu Mombasa. Ikikushinda Mombasa, rudi Kilifi. Lazima utapata mahali una fit. Na sio lazima utembee na mtoto kwa mgongo hivi unakuja nayo. Wachia wazazi, wachia wa relatives, wakae nao, wewe kuja utafute. Pea watoto wako, feed watoto wako. Utapata the right man will marry you those kids. So Masai Girl alishasaidika. Hata bila akili ya Fred, hata huyo msichana ambayo alisaidia Dave hangepatikana bila akili ya Fred. Hata mwingine ananiambia, "Mbona unaongea kuhusu Fred mambo mengi, unaongea kwani hiyo pesa utatoa 30,000 itanunua gari ya Fred?" Unaongea kama unasikia kama penye huyo wenye huyo anaongea kama matako yake. Unasikia venye anaongea kama matako yake? Si unasikia?
Ati mimi naongea mingi, kwani hiyo pesa nitatoa itanunua gari ya Fred? Unasikia venye huyu mtu anaongea kumbafu. Kumbafu wewe. Kumbafu. Your money plus my money plus someone's money will do what we want. Sijui wewe ni kabila gani? Nitangarudi hapo niangalie hiyo jina yako. Unakaa kama nyaparaumu. Nyaparaumu ni zile vitu iko na matako, iko na kichwa hivi. Kichwa yake inakaa kama kichwa ya kiromboto. Alafu iko na mguu ndefu ndefu hivi, alafu ina fly. Hiyo ndio inaitwa nyaparaumu. Ati wewe pia unaniambia sijui hiyo pesa ni hiyo 30,000 inatoa itatosha kununua Fred. Sasa 30,000 si nimeshika mahali pakubwa. Kwani wengine wanaongeanga aje? Ati mimi niko na romba sitaki Masai Girl asaidike. Kwani si Davis alishamsaidia? Davis alimsaidia, alitoa huyo msichana kwa mkono, kwa meno ya wanaume kule kama anakulwa kweli kweli. Kwani hiyo hakumsaidia? Si alimsaidia surely. Kwani wengine mnatakanga aje? Yaani hii gari ya Fred imeanza kuuma wengine kweli kweli. Hii gift ya Fred imeanza kuuma wengine. Kama unataka kutoa, acha. Wacha kufa nayo kweli kweli mkungi Technos Black 10. Unakaa kama gusu wao. Gusu wao ni ile umbo ambayo hapa haina nywele. Gusu wao. Mwili haina nywele. Ati hiyo pesa utatoa itasaidia kununua gari ya Fred peke yake. Hey, hey, hey. Shame on you.